Hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko. Kama kawaida, naendelea kuletea mfululizo wa matukio mbalimbali kuhusu bara letu la Afrika. Hivi nafahamu kwamba bara letu la Afrika kama tunaamua kulifunga kwa masaa 24, bara zima la Ulaya na dunia nzima itaweza kudondoka vipande vipande, na bara pekee ambalo kamba linaweza kusimama kwa miguu miwili na likaendelea kuishi kama ilivyokuwa zamani ni bara la Afrika peke yake. Na sababu kubwa tatu na nathubutu kusema kwamba future ama kesho ya dunia nzima iko mikononi mwa bara la Afrika. Ni wakati wetu bara la Afrika kusimama na kuitumia fursa tulionayo sasa hivi kwa ajili ya kujiendeleza na kuendeleza maisha ya watu wetu. Sababu kubwa ya kwanza inayonipa jeuri ya kusema kwamba future na kesho ya dunia nzima iko barani Afrika, kati ya sababu tatu, sababu ya kwanza ni sababu ya madini pamoja na mafuta. Hivi unafahamu kwamba zaidi ama takribani asilimia 40 ya dhahabu yote dunia nzima inapatikana barani Afrika. Duniani tunatumia dola kwa sasa. Dola ndio kama fedha inayotumika duniani kwa ajili ya kufanya manunuzi na kufanya uuzaji, lakini dola inaonekana kama itakuja kupata matatizo, kama itakuja kuanguka. Ndio maana mataifa makubwa yenye nguvu kama vile China, India pamoja na Urusi na South Africa, Brazil na mataifa mengine yameanza kuikataa dola kwa sababu uimara wa maisha yake unaonekana kuwa hafifu kadri siku zinavyoendelea, na watu wameanza kutegemea dhahabu kama mbadala endapo dola itadondoka muda wowote. So dhahabu kama dhahabu takriban asilimia 40, yani takriban nusu nzima ya dhahabu yote duniani inapatikana barani Afrika. Na ukitoa dhahabu, madini mengine yote kwa ujumla wake asilimia 30 ya madini hayo yanapatikana Afrika. Kwa hiyo kwa mfano naweza nikasema kwa mfano nchi za Ulaya zinategemea sana sana biashara ya electronics kama vile simu, laptops na vitu mbalimbali vya electronics, magari ya umeme, kila kitu. Vyote hivi vinategemea madini. Nikupe mfano mdogo. Kwa mfano mwaka 2021, 2022 simu bilioni 1.5 ziliuzwa dunia nzima, na vifaa vile vya simu vinatumia madini kama cobalt pamoja na lithium kwenye betri, na vifaa vingine vya vidogo vidogo kwenye simu, parts za simu zinatumia lithium pamoja na cobalt. Na madini haya asilimia 63 inapatikana Kongo peke yake. Unaweza ukapiga hesabu ama ukafanya tathmini fupi kwa kutumia akili yako kwa namna gani bara la Afrika ni muhimu zaidi kwa ajili ya kesho ya Ulaya pamoja na dunia nzima. Afrika tunamiliki zaidi ya asilimia 90 ya madini ya chromium pamoja na titanium. Ni madini haya yanayotumika kwa ajili ya kutengenezea chuma. Chuma tunajua kinatumika kwenye kuzalisha magari, kuzalisha nondo, kuzalisha kila kitu ambacho kwamba bara la Afrika inakitegemea na kuja kuexport mataifa mengine. Asilimia 90 ya madini haya yanapatikana barani Afrika. Kwa nini nisiwe na jeuri ya kusema kwamba kesho ya dunia nzima iko mikononi mwa Afrika? Kwa nini nisiwe jeuri ya kusema kwamba endapo Afrika itafungwa kwa masaa 24, hakuna kinachotoka, hakuna kinachoingia, Afrika peke yake inaweza ikasimama kwa miguu yake miwili. Lakini pia Afrika tunamiliki asilimia 12 ya mafuta yote duniani. Kati ya nchi 54 barani Afrika, nchi 22 zina petroleum na zina pia madini haya ya makaa ya mawe kwa maana ya coal. Madini muhimu sana kwa ajili ya kuzalisha nishati ya umeme na kuendeshea viwanda duniani. Asilimia nchi 54, fikiria nchi 22 zina mafuta. Tunamiliki asilimia 8 ya gesi yote asilia duniani ambayo inatumika majumbani pamoja na viwandani. Bara la Ulaya sasa hivi linayoseka lina haa kwa sababu limeiwekea na linaingiza gesi pamoja na mafuta mengi sana kutoka Urusi, na Urusi limeanza kuiwekea vikwazo mataifa ya Ulaya na Marekani yameanza kuangalia bara la Afrika kwenye uzalishaji. Kwa hiyo unaweza kuona bara la Afrika ni muhimu kiasi gani sana kwa ajili ya siasa na maendeleo ya bara zima la Ulaya. Nina jeuri pia kuendelea kusema kwamba future ya Ulaya na future ya dunia nzima iko barani Afrika kwa hizi takwimu ambazo kwamba nakwambia. Sababu kubwa ya pili inayotufanya Afrika tutembee kipaumbele na kujivunia kwa sasa, tuna zaidi ya asilimia 60 ya ardhi yetu ambayo kama ina rutuba na hatujailima, hatujaifanyia chochote. Triki mbaya sana ambayo kama imetufanyia mataifa ya Ulaya ni sisi kuacha kulima mazao ya chakula na kulima mazao ya biashara ambayo kama hatuwezi kuyatumia kwa chakula kama kahawa, tumbaku, chai. Mazao haya technically Ulaya wametuwekea ili tuweze kupeleka bidhaa nyingi kama malighafi kwao kwa ajili ya viwanda vyao. Na Afrika huwezi kuamini tunaingiza chakula kutoka nje licha ya kuwa na zaidi ya asilimia 60 ya ardhi ambayo kama tunaweza kuitumia kwa ajili ya uzalishaji wa chakula, lakini bado Afrika tuna njaa na tuna import chakula kutoka Ulaya. Nchi za kusini mwa jangwa la Sahara mwaka 2022, 2021 zilionyesha kwamba watu zaidi ya milioni 40 wanaweza wakapata baa la njaa. Unaweza ukaimagine ukafikiria namna gani Afrika tumewekwa katika nafasi mbaya zaidi ya kutegemea chakula kutoka nje, licha ya kuwa na zaidi ya 60% ya ardhi ambayo kwamba ina rutuba, hatujailima kwa chochote, isipokuwa ardhi kubwa ya kilimo kikubwa tunachokifanya ni kupeleka mazao ya kibiashara nje ambayo hatuwezi kuyatumia kwa chakula. Kwa hiyo tuna ardhi kubwa na ambayo kama inaweza ikatutosheleza na tukalima chakula cha kutosha bila kutegemea mtu yoyote. Narudia tena, kama Afrika itafungwa, hakuna kinachotoka na hakuna kinachoingia, basi Afrika inaweza kusimama na kujitegemea kwa miguu yake miwili. Jambo la tatu linalonipa jeuri ya kusema kwamba Afrika tunaweza tukaifunga na tukajitegemea ni nguvu kazi ama vijana. Takwimu zinaonyesha kwamba zaidi ya 60% ya watu barani Afrika ni miaka chini ya umri wa miaka 25. Kwa maana kama ni bara lenye utajiri mkubwa sana wa vijana ama rasilimali watu ambao kama wanaweza kufanya kazi na wanaweza kuzalisha. Mataifa kama Ujerumani, mataifa kama Japan wana changamoto kubwa sana ya uzee, ya watu wazee, yani yana wazee wengi kuliko vijana. Na unapojua nchi inapokuwa na wazee wengi, maana yake ni kwamba inakosa nguvu kazi na inakosa wazalishaji wengi, ingawa nchi zilizoendelea zinatumia sana sana marobots na artificial intelligence katika uwekezaji na uzalishaji. Vijana bado wanachukua nafasi kubwa sana katika kudrive maendeleo ya nchi hizo mbele. Kwa hiyo tuna rasilimali watu ya vijana wenye nguvu na wenye akili active ambazo kwamba wanaweza wakafikiria na kuleta mabadiliko na maendeleo chanya kwa ajili ya bara letu la Afrika. Kwa hiyo hizo ni sababu kubwa tatu ambazo kama Waafrika tunapaswa kujivunia nazo, na tunapaswa tutambue kwamba tuna rasilimali kubwa sana za kutufanya sisi tuweze kujitegemea kwa muda mrefu bila kumtegemea mtu yoyote. Tunachohitaji tu ni viongozi ambao kwamba wana nia thabiti na wana nia za kweli kwa ajili ya kutumikia watu wao kwa nia zao za dhati kwa ajili ya kuletea maendeleo yenye tija, kuboresha afya zao, kuboresha elimu zao, kuboresha barabara zao na kila kitu wanachostahili kupata. Tuna kila kitu Afrika. Mwenyezi Mungu tubariki pia pamoja na viongozi ambao kama watakuwa na huruma na utu na wataacha kuangalia nafsi na matumbo yao wao wenyewe na kuangalia watu wengine ambao kama watakuwa na mahitaji barani Afrika. Kwa hiyo kama una jambo jingine mwana AfrikaSihami unadhani Afrika tunapaswa kujivunia nalo na tunapaswa pia kulipa kipaumbele kwa ajili ya maendeleo yetu, tunaweza kucomment hapo chini na kuendelea kushauri na kusema lipi lifanyike kwa maslahi ya bara letu. Hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko, mpaka wakati mwingine.